Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 15 mpaka mstari wa 21. Hapa Bwana anaongea na Eliya nabii. Bwana akamwambia, enenda urudi katika njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilo mwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi la ng'ombe 12 mbele zake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Bwana aongeze baraka kwa usomaji wa neno. Tuweze kuketi. Na ningetaka kuongea juu ya kufuata ujumbe kwa nia moja. Kufuata ujumbe kwa nia moja, bila kuangalia upande huu, bila kuangalia upande huu mwingine, bila kuvutiwa na mambo mengine kando ya ujumbe, lakini moyo wako unalenga ule ujumbe. Na hayo tunayanena kutokana na hayo mambo, maneno tuliyosoma ya Elisha, vile ambavyo alikuwa anafanya kazi shambani, lakini wakati alipata ule mwito hakuangalia nyuma, akachinja mpaka wale ng'ombe na kuchoma mpaka nira, kuonesha kwamba hata rudi nyuma. Amekata kauli ya kwenda mbele, hata rudi nyuma. Na ndio sababu naongea juu ya kufuata ujumbe kwa nia moja. Wakati Mungu anamuita mteule, anapokuita na wewe ni mchanga sasa katika imani, lakini Mungu anaanza kukuambia hatima yako. Ukiwa mchanga tu katika imani, anaanza kukuonesha hatima yako, ama ni mahali gani anataka mwishowe uweze kuwa. Ndio maana wakati Elisha anapata ule wito wake, basi Mungu anamuonesha kwamba amemuita ili mwishowe aweze kuchukua nafasi ya Eliya, kwa sababu Eliya Mungu alikuwa anajiandaa kumuondoa hapa duniani. Na wakati Yusufu alianza kupata ndoto akiwa na miaka 17, alianza kujiona akiwa katika mamlaka. Kwa hivyo wakati Mungu anaita mtu, anaanza kukuonesha hatima yako, mwisho wa safari yako, mahali utasimama siku moja, nafasi yako ambayo siku moja utaingia ndani yake. Anaanza kukuonesha mambo hayo, na wakati Mungu anafanya hivyo kwa mteule, hilo linakufanya uweze kuwa makini na uweze kuwa na lengo mahali ambapo huwezi kuyumbishwa na watu, huwezi kuyumbishwa na watu. Unakuwa ni kama Elisha ambaye aliachana na hiyo kazi ili aweze kumfuata Elija ama Eliya ambaye alikuwa ni dhihirisho la neno la wakati. Maana wakati nabii anakuja na neno, anakuwa dhihirisho la neno la Mungu kwa wakati huo. Kwa hivyo wakati Elisha aliachana na kazi ya ng'ombe na akaaga wazazi wake, basi alikuwa anafuata neno la wakati, kwa sababu neno hilo lilikuwa ndani ya mwili katika nabii Eliya. Maana Mungu anamwambia siku moja atakuja kuchukua nafasi ya Eliya. Na kwa hivyo hakuwa anaangalia kando hivi ama hivi, alikuwa anafuata Eliya kwa nia moja, kwa sababu ameambiwa yale ambayo yatafuata baadaye. Na hivyo ndivyo mwaminio anatakiwa kuwa.
Tumesikia zile ahadi Mungu ametoa. Mungu anakuja anafunua neno, neno linahubiriwa kwa chini ya uvuvio na inaanza kukuonyesha hatima yako, mahali Mungu anataka ufike, ahadi ambazo ameweka katika neno kwa ajili yako, nafasi ya mwaminio. Mambo haya ndiyo yanamuongoza mwaminio aweze kufuata ujumbe kwa nia moja bila kuangalia mambo mengine ambayo yanavuta mtu aondoke kwenye barabara. Unaweza kumbuka nabii aliona ono katika ujumbe ule unaitwa kile kipeo, kasema wakati bi harusi alikuwa anatembea kulingana na mdundo wa neno, lakini kuna wengine walianza kuangalia mambo ya ulimwengu. Anasema wanaangalia ile kanisa la Kipentekoste na wakaanza kuondoka katika ile barabara, na anasema ya kwamba aliwakemea na akawaambia warudi katika mstari, na akaona wakifanya juhudi ya kurudi katika mstari. Na hiyo inafanyika kukuonesha ya kwamba kuna mambo mengi sana ya kujaribu kuvuta mtu na kumuondoa katika mapenzi ya Mungu, hasa kizazi hiki ambacho tunaishi. Shetani analeta mambo mengi sana, inventions, mambo ya kisayansi ambayo yanachukua wakati wote wa watu, hivi kwamba watu hawana nafasi ya kumtumikia Mungu kwa sababu ya vile ambavyo wamechukuliwa na mambo ya kisayansi. Ni laana ya kizazi hiki ambacho tunaishi, ni laana ya kizazi hiki, mambo mengi sana ya kuchukua umakini wa watu. Ndio sababu ninaongea juu ya kufuata ujumbe kwa nia moja. Mambo ni mengi sana na shetani anayarusha kila wakati, anayarusha mbele ya mwaminio, ili mwaminio jambo hili likiangushwa mbele yake, sasa akome kufuata ujumbe, aanze kufuata jambo hilo. Na hiyo ni kazi ya shetani, kwa sababu kazi yake ni kukwaza na kujaribu kuondoa watoto wa Mungu katika ile ahadi. Tunaweza kuona vile alifanya katika shamba la Eden, wakati Mungu aliambia Adam na Hawa wazae na kuongezeka, shetani akaja kwa hila kabla ya wao kuzaa hata mtoto mmoja, akaja kwa hila akaleta upotovu, wakaanguka. Na wakati walianza kupata watoto, hawakuwapata kwa njia ya kunena neno, waliwapata kwa njia ya msisimuko wa mwili. Na kila mtu ambaye amezaliwa kwa njia hiyo ya msisimuko wa mwili anazaliwa kama ameanguka tayari. Na ndio sababu tunahitaji kuzaliwa mara nyingine, maana tunapozaliwa mara ya kwanza tunakuja duniani kama tumeanguka, tumeshindwa, sisi ni wenye dhambi, tuko katika mauti ya kiroho. Ndio maana tunahitaji kuzaliwa tena. Na Yesu akasema hivi wakati alikuwa anaongea na Nikodemo, akasema fundisho la kwanza katika ufalme wa Mungu ni lazima uzaliwe tena. Maana mtu asipozaliwa hawezi kuelewa Mungu, hawezi kuelewa njia za Mungu. Roho Mtakatifu akiwa ndani ndiye anafunua neno. Yeye ndiye kiongozi na yeye ndiye mwalimu wa ndani. Ni lazima kila mmoja azaliwe mara ya pili aweze kumwelewa Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu mambo ya kuondoa umakini wa watu ni mengi sana, ushawishi mwingi sana, ndio maana lazima tukumbuke ya kwamba tunatakiwa kufuata ujumbe kwa nia moja. Siku ya leo tuna walimu wengi sana wa uongo. Wako kwa redio, wako kwa TV, wako kwa internet, walimu wa uongo ambao wanasema ni walimu wa Biblia na ni walimu wa uongo ambao wameinuliwa na shetani ili kuweza kupotosha watu, kuweza kupeleka watu kuzimu. Kwa sababu watu wakiamini mafundisho ya uongo, mafundisho hayo yatawapeleka kuzimu. Ndio sababu unaona siku ya leo kuna muungano mkubwa sana wa makanisa ambao unatengenezwa na unatengenezwa kupitia kanuni za imani, sio kupitia neno, ni kupitia kanuni za imani. Na kanuni za imani inamaanisha kwamba ni kupotoshwa kwa neno la Mungu. Inapotoshwa kwa njia hii, kwa njia hii, tunakuwa na maelfu na maelfu ya madhehebu wote ambao wamepotosha neno, na mwishowe wanaletwa pamoja katika muungano mkubwa sana, mahali ambapo watamwezi shetani akiwa ndani ya mwili. Ni kwa sababu ya walimu wa uongo. Hawa walimu wa uongo, ujumbe unatuambia ya kwamba wameinuliwa waweze kukusanya magugu na kuyaleta pamoja ili magugu yapate kuchomwa baadaye. Ni wakati wa mavuno na ni lazima kuwe na walimu ambao wanavuna magugu, vile ambavyo kuna walimu wengine ambao wanaileta ngano pamoja. Ni siku ya filosofia siku ya leo. Kila mtu anaona ya kwamba ana maarifa ya kutosha. Wanafilosofia, watu waliosoma, watu wa kila aina wamejaa ulimwenguni, na ambao kazi yao ni kukosoa neno la Mungu na kuonesha watu mambo mengine isipokuwa neno la Mungu.
Na hayo ya mambo yote ni kujaribu kuondoa mtoto wa Mungu aweze kukosa lengo, aweze akose kufuata ujumbe kwa nia moja, ama aongeze maneno yake mengine, maneno ya binadamu yaongezwe ndani ya ujumbe. Na ukichukua kitu ambacho si neno na uweke ndani ya neno la Mungu, basi unakuwa hybrid. Kutoka pale na kuendelea, wewe si Mkristo halisi, wewe ni hybrid. Na tunajua kwa mfano Kaini alikuwa hybrid kwa sababu alizaliwa baina ya mwanadamu na mnyama. Tunajua hivi, babake alikuwa mwanadamu, baba yake kimwili alikuwa mnyama, lakini baba yake kiroho alikuwa ni Ibilisi. Ndio sababu unasikia ujumbe ukisema ya kwamba Kaini alikuwa na hamu ya mwili tu kama ya mnyama, kwa sababu baba yake kimwili alikuwa ni mnyama, lakini kiroho alikuwa na tabia ya shetani, maana ndiye alikuwa baba yake kiroho. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ya kujaribu kuondoa mwaminio katika mapenzi ya Mungu. Kuna watu ambao watakuja wakwambie hii imani ambayo unafuata ni imani ya uongo, imepotoka. Vile ambavyo walikuwa wanafanya zamani za mitume, imani hiyo sifa yake ilikuwa imechafuliwa katika ulimwengu wote. Ndio maana wakati Paulo aliwasili kule Rome ili aweze kusimama mbele ya Kaisari katika rufaa yake, kwanza aliita wazee wa Waisraeli ambao walikuwa huko na wakamwambia, sisi hatukuwa na habari ya kwamba unakuja, wala hatujapata barua yoyote, na njia hii inanenwa vibaya kila mahali katika ulimwengu. Walimwambia kwamba sifa ya ujumbe siku hiyo imechafuliwa kila mahali katika ulimwengu, na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Shetani yule yule ambaye alikuwa zamani za mitume, roho ya Wanikolai, ndiye yuko duniani siku ya leo, kijaribu kuchafua ujumbe huu na kuambia watu si kweli, na hata watu ambao wamekuwa ndani ya ujumbe, shetani anaweka sumu ndani yao ili baadaye waache ujumbe, na wakati wanaacha ujumbe waanze kuonesha wengine ni kwa nini nao wanatakiwa pia waache ujumbe. Ni shetani akifanya kazi yake. Lakini mtu ambaye ameitwa na Mungu, na pia anasema kile ambacho anafanya ni kupuuza maneno ya watu wa lawama. Unafunga masikio kana kwamba wale watu hawako, yale mambo unayaweka nje, usiyapatie nafasi ili uweze kufuata Mungu kwa nia moja. Shetani hangetaka watu waingie katika urithi wao. Shetani angetaka kuzimu ijae watu. Ndio sababu nasema wakati wa mwisho hizi roho mbili zitakaribiana sana, kama ingewezekana hata na walio wateule wangepotea, lakini mteule hawezi kupotea kwa sababu mteule ni neno la Mungu katika kizazi chake. Hebu tusome ujumbe hapa, wanaoitwa ni nini kinavutia pale mlimani? Ni nini kinavutia pale mlimani? Ningetaka tusome aya moja ama mbili, aya moja ama mbili. Ni nini kinachovutia mlimani? Anasema hivi aya 32. Kwanza katika huu ujumbe anasema kila wakati Mungu anapotimiza neno, neno linavutia watu. Anasema it causes an attraction. Kila wakati Mungu anapotimiza neno, katika kutimiza neno huko kunafanya watu waweze kuona kuna kitu kinaendelea, na wanaanza kuvutiwa na wanakaribia waone ni kitu gani, kama vile Musa alivutiwa na nguzo ya moto, kwa sababu Mungu amefika, imefika wakati Mungu akomboe wana wa Israeli. Kwa hivyo akamvutia Musa, na Musa akaenda pale aone hii ni sayansi ya aina gani. Na baada ya Musa kwenda pale, maana ameona nguzo ya moto juu ya kichaka na kichaka hakiungui, basi Mungu akaanza kuongea kutoka kwa ule moto ili amwagize Musa aende akomboe wana wa Israeli. Na hapo anasema hivi, anasema the people of that day, watu wa siku hiyo ya Bwana Yesu, what they called a better religious class of people, wale watu ambao walikuwa ni wa hali ya juu ya kidini, hated him, ni wale walimchukia Bwana Yesu. Yaani waheshimiwa wa siku hiyo wa kidini walimchukia Bwana Yesu Kristo. The churches of that day hated him and denounced him and denounced all that listened to him. Makanisa ya siku hiyo akamchukia na wakamkana na wakakana wale wote ambao walikuwa wanafuata Yesu. And if they went and attended his campaigns, they were immediately excommunicated from the fellowship of the church.
Na wale ambao walikuwa wanaenda na kuhudhuria mikutano ya Yesu walikuwa wanaondolewa mara moja kutoka ushirika wa kanisa. No wonder the scripture said he came unto his own and his own received him not. Si ajabu maandiko yalisema ya kwamba alikuja kwa walio wake nao wakamkataa. The ones who ought to have loved him, the ones who ought to have been for him was his bitterest enemies. Wale ambao walifaa kumuunga mkono ndio walikuwa maadui wake wale wakali sana. And he had made up his little group out of a bunch of poor people, fishermen, tax gatherers and educated. Na kundi lake lilikuwa limetengenezwa kutoka kwa watu maskini, wavuvi, watu wa kutoza ushuru, watu wasio na elimu. Hao ndio walikuwa wanafuata Yesu kwa moyo mmoja. The Bible said some of them was even ignorant and learned. Biblia ikasema hata wengine wao walikuwa ni watu wasioelewa mambo na wasio na kisomo. Some could not even sign their name. Wengine hata hawangeweka sahihi jina lao. He never went to the churches to get his people. Hakuenda kwa hayo madhehebu ya watu waheshimiwa tuseme, ili apate wafuasi wake. And he never agreed with any of the church leaders, na hakukubaliana na viongozi wa makanisa. And besides that, he followed the very trend of a prophet. Na si hivyo tu, lakini alifuata mkondo wa nabii. Unajua kazi ya manabii ni kukemea dhambi na kukosoa chochote ambacho ni kinyume na neno. He condemned everything they done. Alilaani kila kitu ambacho walifanya, as the ones before him had done, kama vile na manabii walikuwa wamefanya hivyo kule awali, wakikemea watu wenye dhambi wa siku zao. Because they were a portion of the word and he was the word in his fullness. Wale manabii wa kale walikuwa sehemu ya neno, lakini yeye alikuwa ni neno kwa utimilifu. Anasikiza sasa 35. But in the midst of it all, in the midst of all of it, katika hilo jambo lote, through every age and every prophet that had been or would be, kupitia kila kizazi na kila nabii ambaye angekuwepo, sikia, there is going to be a certain amount of people that is predestinated to hear that message and they will follow it. Katika kila kizazi, haijalishi kuna upinzani kiasi gani, kuna kiasi cha watu ambao wameteuliwa, na hao watu wameteuliwa kufuata kusikia ule ujumbe na kuufuata. Sikia vile anasema, those ignore the crowds, wanapuuza umati. Vile umati unasema haijalishi kwa hao watu, kwa sababu kazi yao ni kufuata neno la siku yao kwa moyo mmoja. Wanafuata kwa nia moja ule ujumbe bila kujali watu wanasema nini, kwa sababu hakuna siku tutakosa watu wa lawama. Hata ukifanya kitu kizuri namna gani, lazima utalaumiwa. Lazima utakuwa na watu wa kukukosoa, waseme mbona hakufanya hivi, si angefanya hivi na ingekuwa nzuri zaidi. Unaona, na si kwamba ukifanya hivyo sasa wataamini. Hawataamini kwa sababu asili yao ni kukosoa, asili yao ni kutoa lawama. Alafu anasema they ignore the criticism of the unbeliever, wanapuuza utoaji lawama wa yule asiamini. They have no argument with them, wala hawabishani na watu, kwa sababu kama Mungu amekuita na kuna watu ambao wanakupinga katika lile jambo, sio kazi yako kubishana na watu. Kazi yako ni kufuata Mungu ambaye alikuita. Ndio maana Paulo anasema ninajua, ninamjua, ninayemwamini. I know whom I have believed. Alafu anasema hivi, they have no argument with them, hawana ubishi na watu. They have got one thing to do, wana jambo moja la kufanya, that is believe and to get every bit of it they can, na hiyo ni kuamini na kupokea kila chembe yake kadiri wanavyoweza. Soak it in like Mary who sat at the feet of Jesus, waweze kufyonza ama kupokea kila kitu ndani yao kama vile Mariamu dadake Lazaro alivyoketi katika miguu ya Yesu. Hiyo ndiyo kazi ya mteule, ni kufuata Mungu kwa nia moja bila kujali watu wanasema nini. Unaona? Kwa sababu utapata watu wa lawama wanakwambia, wewe sisi unavaa nguo ndefu, umeachilia nywele, unaonekana kama ni mtu wa mtindo wa kale, na wewe ni msichana ungekuwa .com. Lazima tuwe na hao watu katika maisha na katika jamii, watu wa kukosoa. Lazima ujue hivyo, na ilikuwa hivyo zamani za Yesu Kristo, ilikuwa hivyo zamani za mitume, ilikuwa hivyo zamani za manabii, imekuwa hivyo kila wakati. Watu wa kujaribu kuvunja moyo mwaminio ili asiweze kuendelea na ile safari. Unaweza kukumbuka Nehemia.
Wakati alikuwa anajenga ukuta wa Jerusalem, na kulikuwa na adui pale, kulikuwa na maadui na ambao walikuwa wanapinga kazi ya Bwana, akina Sanballat na Tobia na wale wengine. Wakati Nehemia wanasimamisha ule ukuta, unasikia akina Sanballat wakisema na Tobia, hii kazi hawa Wayahudi wanafanya ni kazi gani? Hapa hakuna kitu wanafanya. Ule ukuta wameweka pale, hata mbweha akipitia pale utabomoka. Na hayo yote yanasemwa kwa minajili ya kuwavunja moyo wasiendelee na kazi ya Bwana. Na kama huna ono, maneno kama hayo yatakufanya usimame ukose kumtumikia Mungu. Lakini Nehemia alikuwa ni mtu wa maono, alikuwa ni mtu wa imani, na hakukoma hata kidogo kufanya kazi. Wala alipoitwa na hao watu kuja sasa tuonane uso kwa uso, akasema sina wakati. Kazi niliyo nayo ni muhimu sana ya kumtumikia Bwana, sina wasaa wa kuja kukutana na watu kama ninyi, watu ambao walikuwa wanapinga kazi ya Mungu. Mwaminio, haijalishi watu watakurushia maneno kiasi gani ama matamshi, kazi yako ni kufuata Mungu kwa nia moja. Ni kama siku ya leo tuna watu ambao wamekuwa ndani ya ujumbe, baadaye shetani akaweka sumu ndani yao, na hiyo sumu akaanza kusambazia wengine ya kusema lile wingu ambalo liko juu ya kule Flagstaff, Arizona, wakasema ya kwamba wingu hilo sio Mungu, sio malaika mkuu, sio maandiko yanatimia. Wakasema si wingu la kimbinguni, sio supernatural, na wakasema sio natural, si la kiasili kama mawingu ya mvua. Wakasema ni wingu la kutengenezwa na binadamu, kwa sababu ni rocket ililipuliwa kutoka jimbo jirani la California ikaja ikielekea Arizona, na wakati inaenda anga za juu ikaacha moshi kule nyuma. Unaweza kuona shetani akifanya hivyo na kujaribu kuonesha waaminio wengine. Si mnaona hata Google inasema ya kwamba, itafuta kwa Google hapa inasema ya kwamba kulikuwa na rocket upande huo kule California. Ni shetani akijaribu kutoa watu katika mapenzi ya Mungu, na kuna watu wengi ambao wanafuata jambo hili. Lakini maandiko yanasema katika Timotheo, msingi ni imara, Mungu anajua walio wake. Hakuna mteule ataweza kudanganywa na mtu yeyote. Hakuna mteule atakuja aambiwe wingu hili ni moshi kutoka kwa rocket na aamini jambo hilo. Hakuna. Kwa sababu aliteuliwa kabla misingi ya ulimwengu kutokudanganywa katika majira haya. Na ni lazima asimame licha ya kila watu wanachosema. Ndio maana nakwambia mambo ya kujaribu kuvunja watu moyo ni mengi sana. Na ukifuata hiyo hadithi ya Elisha, ni vile hatuna wakati wa kuiangalia, kama tungeweza kuifuatilia baadaye, wakati Mungu alikuwa anaandaa kumwondoa Eliya duniani, na tunaona huyu ameshakuwa mwanafunzi wake, Elisha alikuwa akimfuata, akamwambia Elisha akae kule Bethel kwa sababu yeye ameitwa na Mungu mpaka Gilgal na Jericho na Yordani. Na ni kama Eliya mwenyewe alikuwa anajaribu kumvunja Elisha moyo kwa kumwambia abaki nyuma kwa sababu yeye Eliya naye. Na Elisha akasema kama Mungu aishivyo sitakuacha. Unaona, hata wakienda huo mji mwingine na anaambiwa maneno hayo hayo ya kwamba yeye asalie hapo, Eliya aendelee, anasema sitakuacha, kwa sababu ndani yake kuna kitu ambacho alikuwa anaonea hamu. Na mtu yeyote ambaye ameteuliwa na Mungu kupokea jambo fulani hawezi kuridhika mpaka hilo jambo liingie katika moyo wake. Ndio sababu maandiko kusema kilindi kinaita kilindi, na kilindi kikiitana lazima kilindi kile kingine kuweza kuitika. Na pia nasema ikiwa una kiu kwa ajili ya Roho Mtakatifu ni kwa sababu Roho Mtakatifu alitangulia kuwepo, ili siku moja wakati kiu chako kitakuwa kingi sana, Mungu akujaze kwa Roho Mtakatifu. Anasema kabla ya Mungu kuleta mti hapa duniani alikuwa na ardhi tayari, ili mtu ukiletwa uweze kuwa na mahali pa kumea na kukua. Anasema kabla ya kumweka samaki kwenye maji alikuwa ametengeneza yale mabawa ya samaki, tunaita mabawa, inaitwa fin. Unaona kile kiungo ambacho kinamsaidia samaki kuogelea. Samaki alikuwa amepatiwa hicho na Mungu ili siku moja akiwekwa kwenye maji aweze kuogelea. Na kabla ya wewe kuwa na hitaji lolote, Mungu alikuwa na jibu kwa ajili ya hilo jambo. Mungu alikuwa na jawabu kwa ajili ya kile ambacho ungehitaji. Ni hiyo ndio sababu wakati unapata kiu, Mungu yuko tayari kukusaidia.
Ikiwa ni siku ya leo na kuna mtu ambaye anahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu, ni kwa sababu Mungu ana Roho Mtakatifu wa kumjaza. Hivyo ndivyo ilivyo. Na Elisha alikuwa na kiu kwa ajili ya nguvu ya Mungu, na hiyo ndio sababu unaona anafuata kwa nia moja, kwa sababu kuna kitu ambacho anatazamia. Biblia inasema ya kwamba ukinitafuta kwa moyo wangu wote nitapatikana. Biblia inasema hivyo. Na inasema ya kwamba Mungu atakukirimia shauku ya moyo wako. Kwa hivyo kuna kitu ambacho alikuwa na shauku, na hicho kitu ambacho kilifanya awe na shauku kilikuja ndani yake kwa njia ya kuteuliwa kutoka misingi ya ulimwengu. Ndio maana unaona kwa mfano, mwaminio akiwa katika ulimwengu wakati hajaamini, mara kwa mara kuna kitu ambacho huwa kinamfanya afikirie juu ya Mungu mara kwa mara, once in a while. Unaona, anafikiria na labda haya mawazo yanaondoka baadaye, lakini atarudi tena. Huo ni uteuzi, na ni ile nafsi, mbegu ya Mungu ikijaribu kufikiria mahali ambapo ilitoka, na siku moja, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, anakuletea ule mwangaza, unasikia sauti yake na unaanza kumfuata, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Unaanza kufuata hiyo sauti kwa sababu wewe ni mteule wa Mungu na uliteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Kwa hivyo wakati alijaribu kumvunja moyo na kumwambia usitoke hapa, kaa hapa, nimeitwa mpaka mahali fulani, Elisha naye kwa sababu alikuwa ameteuliwa na kuna kitu ambacho moyo wake ulikuwa unaonea shauku, alisema sitakuacha. Walienda hivyo mpaka Yordani, kwa sababu kuna kitu ambacho alikuwa anatazamia. Na wakati Mungu anakuita, anakuita kama mtu binafsi, na Mungu ananena nawe kama mtu binafsi. Kuna mambo ambayo yatafanyika katika maisha yako ambayo mtu mwingine hataelewa, ni wewe utaelewa. Mengine hata huna uwezo wa kuelezea, lakini unajua kuna vile Mungu amedeal nawe, lakini huna uwezo wa kuelezea. Kwingine utaeleweka vibaya, utaeleweka vibaya, watu watakosa kukuelewa, lakini lazima ufuate Mungu ambaye amekuita. Ni kama Paulo, wakati ambapo ilifika sasa ni zamu ya Paulo kuhubiria wafalme, baada ya kwenda amehubiria Wayahudi wakakataa, ameenda mizunguko miongoni mwa watu wa mataifa. Sasa Mungu akataka Paulo ashikwe ili aanze kuwahubiria wafalme. Kisimama mbele ya mfalme mmoja anashuhudia mambo ya Yesu Kristo, lakini kutoka hapo anapelekwa kwa yule mwingine mpaka akaenda kule Rome kwa Kaisari. Kwa sababu wakati aliangushwa na ile nguzo ya moto na akatumwa kwa Anania wa Damascus, Anania akamwambia, Bwana, si huyu mtu ametesa sana watakatifu wako. Mungu alimwambia Anania, nenda ufanye vile nimekuambia, kwa sababu yule ni chombo changu kiteule. Sikia vile Mungu alisema, ili aweze kudhihirisha jina langu kwa wana wa Israeli, kwa watu wa mataifa na kwa wafalme. Alianza na Wayahudi wakamkataa, akaenda kwa watu wa mataifa, kafanya mizunguko, missionary journeys kila mahali. Sasa mwishowe ikasalia ni wafalme, na hiyo ndio sababu alishikwa ili aweze kusimama mbele ya wafalme, kutoka kwa huyu mpaka kwa huyu yule mwingine. Lakini wakati anaelekea huko, waaminiwa wangekuja na wanaongoza na Roho Mtakatifu kusema ya kwamba akifika Jerusalem atashikwa na kufungwa na atafunguliwa mashtaka. Na hata nabii mmoja ambaye alikuwa anaitwa Agabus ama Agabo, siku moja akashuka akaingia katika nyumba alimokuwa Paulo. Paulo alikuwa ameweka mshipi wake juu ya meza, na Agabo akaingia pale bila kujua mshipi ni wa nani, na akachukua ule mshipi akajifunga nao, kasema mwenye huu mshipi akifika Yerusalemu atafungwa vile nimejifunga. Waaminio wengine wakaanza kuongea wakiwa chini ya Roho Mtakatifu na kumsihi asiende Jerusalem kwa sababu akatashikwa. Sikiza vile Paulo alisema. Alisema sitaki mtu yeyote anivunje moyo, lazima niende Yerusalemu, na siko tu tayari kushikwa, niko tayari kuuawa kwa sababu ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani alikuwa na nia moja, kwa sababu anajua katika ile kazi yake kuna jambo limesalia. Ameongea na Israeli neno la Mungu, walikataa. Amehubiria watu wa mataifa kwa miaka, na anajua sehemu ya mwisho imesalia ya kushuhudia wafalme, na hapo waaminiwa wanajaribu kumvunja moyo, lakini akasema ya kwamba niko tayari hata sikushikwa tu. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati Mungu anakuita katika hii safari, lazima ufuate kwa nia moja ili uweze kutimiza kusudi lako hapa duniani.
Na mwisho wa maisha ya Paulo unaweza kumuona vile anavyosema katika nyaraka zake, anasema nimeumaliza ule mwendo na nikadumisha ile imani. Unaona? Akajua ya kwamba amemaliza kazi yake duniani na sasa hata akiondoka hana shida, kwa sababu mzigo aliokuwa nao umemuondoka. Hivyo ndivyo ilivyo na mwaminio. Mungu anatembea na mtu binafsi na Mungu anaongea nawe kama mtu binafsi. Na mara nyingi watu watakosa kukuelewa, hata waaminio wanaweza kukosa kukuelewa. Lazima ufuate Mungu vile ambavyo amekuita, vile ambavyo amekuongoza, kwa sababu Mungu ana kusudi na maisha yako. Na yale watu hawakuelewi kwa sasa, wewe fuata Mungu, labda watakuja kuelewa baadaye, kwa sababu Mungu hufanya kazi na mtu binafsi. Mungu hufanya kazi na mtu binafsi. Ndio maana huwa unasikia nabii akisema hivi, ikiwa mtu anaweza kuwa na imani ya kufanya jambo fulani na mimi sina, sitajaribu kusimama katika njia kana kwamba mimi ni kizuizi, nitaondoka ili aweze kutimiza lile jambo, kwa sababu Mungu huwa anaongoza watu kulingana na vile ambavyo anapendezwa, na anaongoza kila mwaminio kama mtu binafsi. Kwa hivyo ukiangalia safari ya Elisha, na pia anasema hivi, kwa mfano, anasema ukimwendea mtu mwambie nipatie mtu wa oak tree, sijui oak tunasemaje kwa Kiswahili, ama tuseme mtu wowote, kwa mfano tuseme nipatie mti aina fulani, na yule mtu akupatie mbegu ya ule mti. Hajakupatia ule mti ambao unaweza kuletea mazao, amekupatia potential, kitu ambacho kina uwezekano, lakini hakijapitia utaratibu wa kuweza kuleta mazao, wa kuweza kuwa mti. Anasema hivyo. Na wakati Elisha alikuwa shambani mwa babu yake analima akitumia wale ng'ombe, alikuwa ni ile mbegu, he was an acorn, hajakuwa oak tree, alikuwa ni ile mbegu, sijui kama mnanielewa, ambayo lazima ifanyiwe kazi mpaka mwishowe iweze kuwa mti. Kwa nini nabii alimwambia T.L. Osborn, wakati T.L. Osborn alikuja akamsihi, tafadhali nionyeshe vile ninaweza kuwa na huduma ya uponyaji? Nabii akamwambia, go and sit under that oak tree, nenda uketi chini ya ule mti na utajua mambo ya uponyaji wa kiungu. Akaangalia, haoni mti. Kumbe mti ulikuwa ni mtu, Brother Bosworth, ambaye alikuwa ni mtu mzee na ambaye alikuwa ni mtu ambaye ana uzoefu sana, very experienced katika huduma ya uponyaji. Unaona, alikuwa amefika kuwa oak tree ama mtu wa oak Bosworth katika kizazi chake, na hiyo ndio sababu T.L. Osborn angeamua keti chini yake na utaelewa huduma ya uponyaji wa kiungu, na akafanikiwa na akaanza huduma ya uponyaji wa kiungu T.L. Osborn, ingawa hakuweza kuingia katika neno, lakini katika mambo ya uponyaji wa kiungu alifanikiwa. Lakini Bosworth hakuanza akiwa oak tree, alianza akiwa mbegu, alafu akapitia utaratibu wa kukomaa kama Mkristo akawa oak tree. Naye Elisha wakati alianza safari yake, alianza akiwa ni mbegu ambayo ilikuwa na potential ya kuwa nabii mkuu katika nchi, ambaye angesaidia watu walio na madeni, angeweza kuponya maji, angeweza kusaidia ndugu ambao wamepoteza shoka la wenyewe, angeweza kuponya chakula ambacho kilikuwa na sumu. Wakati mmoja hangeweza kufanya mambo hayo kwa sababu alikuwa ni ile acorn, ni mbegu ya mti, hajakuwa ule mti wenyewe. Lakini kupitia kufuata Eliya kwa moyo mmoja, nabii anasema hivi katika ujumbe unaitwa The Prophet Elisha, anasema hakujaribu kurekebisha lile vazi la Eliya, yeye alimfuata mpaka aweze kuwa na kimo ya kwamba lile vazi siku moja litamtosha. He did not alter the robe. Hakujaribu kubadilisha lile vazi ama kulifanyia mabadiliko. Alifuata kwa nia moja, akaendelea akikomaa mpaka siku moja aweze kuingia na kutoshea katika vazi hilo. Na ni vile siku ya leo huwezi kuweka mawazo yako katika neno, unafuata neno, na siku ya leo unajua nabii ameshaondoka, na hapo inasema tutapitia njia hii tena, we will ride this trail again. Ile huduma ambayo ilikuwa na mtu mmoja, sasa ikiwa ndani ya watu wengi, hakuna kitu nahitaji kubadilisha, niweze kukomaa katika ile nafasi, uweze kuendelea na ile huduma. Mpaka watu wakaangalia Elisha akitoka ng'ambo ile ya Yordani, wana wa manabii, kasema tunaona roho wa Eliya yuko juu ya Elisha. Hakujaribu kulegeza chochote ama kufanya marekebisho, hakujaribu kufanya hivyo. Sasa wakati alimfuata akiwa ni hiyo mbegu ya mti, Na akaenda Yordani na akabatizwa na Roho Mtakatifu, mwishowe akawa ni ule mti oak tree. Watu, na unajua mtu akifika kuwa oak tree, watu walio na mahitaji wanatumwa kwake aweze kuwasaidia. Ndio sababu T.L. Osborn nabii anamwambia keti chini ya ule mti pale, na mtu ulikuwa ni Brother Bosworth, mtu mzee, mtu ambaye alikuwa na uzoefu sana katika huduma ya uponyaji wa kiungu, kaambiwa keti chini ya ule mti. Na wakati Elisha alipata kuwa oak tree siku zake, baada ya kuwa transformed kutoka mbegu katika shamba la baba yake, amejipitia utaratibu, amejazwa na Roho maradufu, sasa amekuwa oak tree. Sasa angeweza kuwa msaada kwa watu. Wakati anakuja, ndugu anamwambia maji ya hapa yamechafuka sana, anasema nileteeni chumvi. Anatupa ndani ya maji, amesema maji yameponywa, kwa sababu ni oak tree. Angeweza kusaidia watu, ana mazao, watu wangeweza kuketi chini ya ule mti na wapate usaidizi, wapate msaada. Anakuta ndugu wanatengeneza chakula, sumu inaingia ndani, nasema nileteeni unga, natupa ndani, anasema nyumba imepona, mnaweza kula sasa. Anakuta mama mwingine ambaye alikuwa mwaminio, lakini mumewe alimwachia madeni alipokufa. Sasa wangetaka kuuza wanawe wajilipe. Anamuuliza una nini? Mafuta kidogo tu kwa chupa. Basi tafuta vyombo umimine matone tone katika kila mtungi. Mafuta hayo yakaongezwa kwa nguvu za Mungu, akauza akalipa madeni, na hayo mengine akasaidia maisha yake kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Ni kwa sababu ni oak tree, ni yule mtu ambaye alikuwa anafuata ujumbe kwa moyo mmoja. Sasa amefika mahali ambapo anaweza kutegemewa na watu wengine. Ndio sababu nabii anasema katika ujumbe Imani Kamilifu, anasema tunataka kuona nyakati za kimitume zikitembea miongoni mwetu, kutusaidia na kutiririka kusaidia wengine, to help us and to overflow and help others. Anasema tunataka kuona mambo haya, lakini ili mambo haya yaonekane na ili kila mmoja wetu aweze kufika mahali pale, lazima tuwe kama Elisha, watu ambao wanafuata ujumbe kwa moyo mmoja, bila kuyumbishwa, bila kuongozwa hapa na pale na mwingine, bila kuamini mafundisho ya uongo, bila mtu kujaribu kukuonesha ujumbe sio sahihi. Unafaa upuuze mambo kama hayo yote na ufuate ujumbe kwa nia moja. Na ndio sababu huwa tunaketi chini ya mafundisho ya neno, ili mambo hayo yaweze kutekelezwa katika maisha yetu. Na mtu akiketi chini ya na huduma ambayo haina uvuvio, ile mbegu ambayo inaitwa acorn haiwezi kubadilishwa iweze kuwa mti, haiwezekani. Ni kama kukaa chini ya basement, yaani mahali ambapo jua halifiki, huwezi kukomaa na huwezi kukua. Lazima tuwe chini ya uzima ili tuweze kubadilishwa kutoka hali ya mbegu na kuwa ule mti ambao unaweza kuleta mazao, unaweza kusaidia wengine. Naona, lakini kwa sababu wakati wetu umeisha, tutakuja kuendelea wakati ujao. Ningetaka tuombe. Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunatoa shukrani. Mungu wetu, tunaweza kuona katika neno lako ya kwamba kuna pattern ambayo umeweka pale kwa ajili yetu. Ndio sababu neno linasema yale mambo yaliyoandikwa yaliandikwa kwa ajili yetu tuweze kuwa na kielelezo. Basi ninaomba kwa jina la Yesu Kristo utusaidie Bwana, kwa sababu tuna kielelezo kila mahali katika maandiko, tuweze kutembea kulingana na mapenzi yako, tuweze kupuuza mambo ambayo yanainuka kinyume na imani hii, na Mungu wetu tuweze kufuata Bwana wetu Yesu Kristo kwa nia moja, ili tuweze kufika mahali ambapo Bwana ungetaka kila mmoja asimame hatimaye akiwa ni mtu mkamilifu aliye na kimo cha Yesu Kristo. Tusamehe dhambi zetu Bwana, takasa mioyo yetu, tuondolee hatia zote, na utuinue sana kiroho, na ufungue macho ya ufahamu tuweze kuona urithi huu, na kila mmoja aweze kukumbatia urithi huu na kuupokea ndani ya maisha yake. Wale wana shida za kiroho, ninaomba uweze kuzitatua. Kusiwe mmoja ambaye atatembea akiwa chini ya nira ya yule mwovu, lakini kila mmoja awe mtu huru ndani ya Yesu Kristo. Wale ambao ni wagonjwa katika mwili, ninaomba siku ya leo Bwana, wewe uliye mwingi wa rehema, uweze kuguza mwili wa kila mmoja na kuweza kuondoa maradhi yote. Kila mmoja arejelewe na afya yake. Ukifanya hivi, sifa na utukufu ni kwako.
Bwana, tunaweka mambo yote chini ya mamlaka yako na tunaomba tukiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.